Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Mtazamaji wa Khidma TV, tutaenda kuelezea ibada tukufu ya swala. Hakika ya swala ni kitu gani? Swala kwanza imegawanyika maana ya swala kilugha na kisheria. Tukija Waarabu wakisema as-sala, huwa wanamaanisha ad-dua lilkhairi, ni maombi ya kheri. Ama kisheria kwa maana ya fiqhi ya dini ya Uislamu, ibadatun ni ibada ambayo maalum, ni maalumu, tatadhammanu fihi aqwalun wa af'alun makhsusa. Ibada hii imefungamanishwa maneno na matendo maalumu. Tuftatahu bitakbiri wa tukhtatamu bitaslimi, hufunguliwa kwa kuhirimia Allahu Akbar na humalizika kwa mtu kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala, ndugu mtazamaji, imegawanyika katika sehemu kuu tatu muhimu. Sehemu kuu tatu muhimu nazo ni zile zifuatazo. Swala ina masharti yake, swala ina nguzo zake, swala ina nyajibu zake, na ya nne na swala inazo suna zake. Nianze kukudokezea kuhusu masharti ya swala. Masharti ya swala yako 9. Kwanza katika masharti ya swala ni Uislamu. Ili swala yako iwe ni sahihi ni wewe kuwa Muislamu. Sharti ya pili, kuwa na akili timamu na uwe na utambuzi ambao unaweza ukatambua na kuelewa kile unachokifanya kuanzia mwanzo hadi mwisho. Uwe ni tahara kutokamana na hadathi kubwa, kwa maana kwa mwanaume au mwanamke asiwe na janaba, kwa mwanamke asiwe na haidhi au asiwe na nifasi. Pia awe na tahara ya mavazi yake, mavazi aliyoyavaa yawe ni tahara. Sehemu ambayo anataka kufanyia ibada ya swala iwe ni tahara, kama ambavyo mwili wake unapaswa uwe na tahara na moyo wake uwe ni tahara. Pia ahakikishe wakati wa swala umeshaingia na wakati wa kuswali aelekee kibla. Haya ni masharti ya swala. Nguzo za swala ziko 14. Nguzo ya kwanza ni kule mtu kuweka nia na kudhamiria ya kuwa anaswali. Hii ni nguzo na ni sharti. Ya pili ni kunuilia pamoja na kuhirimia kwa kusema Allahu Akbar, ambayo maana yake Allah ni mkubwa. Kwa neno hili wewe utakuwa umefungulia swala, na ni nguzo. Ukiiacha nguzo hii ya kuhirimia, swala yako bado haijaanza. Hata kama ukafanya matendo yoyote yale, yataonesha bado haujaswali. Ni wewe kusoma Suratul Fatiha, na tutaisoma alafu kisha wakati tunaifunza swala pia tutaisoma Suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Kwa kumaliza Suratul Fatiha, Suratul Fatiha ni nguzo kama ilivyo kusimama, kama hivi nilivyosimama katika swala ya fardhi ni nguzo kwa yule mwenye kuweza. Nguzo nyingine ni wewe kwenda kurukuu, tutaielezea lakini tutafanya kwa matendo. Kurukuu ni huku kuinama, hii inaitwa kurukuu. Na wakati umerukuu, kule kutulia katika rukuu pia ni nguzo. Kisha kurudi i'tidal, hii pia ni nguzo. I'tidali ni kusimama wima baada ya kurudi kutoka katika rukuu, na kutulia katika kisimamo hichi pia ni nguzo, na kwenda katika sijida pia ni nguzo. Kwenda katika sijida ni hivi: Allahu Akbar, kisha unaweka mikono yako kiasi hichi ukiwa umeielekeza kibla, na uso wako pamoja na pua yako vyote vinatakiwa viguse sehemu ya kusujudia, na mikono inatakiwa iwe ima usawa wa masikio au usawa wa mabega. Mimi nitaweka usawa wa masikio. Na wakati umesujudu unatakiwa uhakikishe mikono yako isiwe imebanana, kwapa zako hazitakiwi kugusana. Mkono na mkono unatakiwa uache nafasi, kiwiko na kwapa na ubavu unatakiwa uache nafasi, kama ambavyo mapaja yanatakiwa yaache nafasi na tumbo, na pia mundi unatakiwa uachane na mapaja. Kwa hiyo unatakiwa uache nafasi kiasi hichi wakati wa kusujudu. Hii ni nguzo katika nguzo za swala, kama ambavyo kutulia katika sijida ni nguzo katika nguzo za swala, kwa maana ya kwamba hutakiwi tu kusujudu, bali unatakiwa utulie wakati umesujudu. Na kurudi kuja katika kukaa, hii pia ni nguzo, kama ambavyo zile takbira za vihamo, kusema Allahu Akbar kuja katika rukuu, kurudi kusema sami Allah kwenda katika itidali, na kusema Allahu Akbar kuja katika sijida, hizi zote ni nguzo. Kukaa kati ya sijida mbili, umesujudu mara ya kwanza alafu ukaja ukakaa, hii pia ni nguzo. Lakini hapo hapo kutulia wakati umerudi kukaa, hii ni nguzo pia. Unatakikana utulizane, uhakikishe kila kiungo kimetulia, ndipo urudi tena katika sijida. Kwa hiyo utarudi tena kwa mara nyingine, utasujudu vile vile kama ulivyosujudu mara ya kwanza, kisha na kusimama katika rakaa nyingine ya pili. Hii ni nguzo. Hizi ni nguzo. Na kukaa tahiyatu ya mwisho, hii ni nguzo. Kuna kukaa tahiyatu ya mwisho ukishamaliza, kama unaswali rakaa mbili, kama unaswali rakaa tatu, kama unaswali rakaa nne, kukaa tahiyatu ya mwisho hiyo ni nguzo. Na kusoma tahiyatu ya mwisho pia ni nguzo, kama ambavyo pia kutoa salamu hiyo ni nguzo. Hizi zinaitwa nguzo za swala. Maana yake nini? Ukiacha kimoja katika nguzo, wewe swala yako imeharibika. Au ile nguzo ambaye umeiswali ukawa hujafanya moja kati ya haya ambayo nimeyataja, rakaa nzima ile kusimama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kusimama kuanzia hatua ya kwanza mpaka hadi kusujudu, ile ndio inaitwa rakaa. Kama hapa nilivyosimama kuanzia kusoma Suratul Fatiha mpaka nilivyomaliza sijida mbili, hii inaitwa rakaa moja. Ina maana ukikosea kimoja katika hii rakaa, hii rakaa itakuwa imeharibika kama utakuwa umehama kwenda katika rakaa nyingine. Lakini kama umemaliza swala nzima, alafu kuna rakaa moja ambayo umeacha nguzo, swala nzima itakuwa imeharibika kiasi ambacho utatakiwa urudi kuswali upya. Lakini ukikumbuka kitu katika swala yako uliacha nguzo katika rakaa moja, ile rakaa tu peke yake ndio itakuwa imeharibika kiasi ambacho ukifika kule mwisho utatakiwa uongeze rakaa nyingine.
Kama ulikuwa na swali rakaa mbili, utaongeza nyingine ya tatu ili kurepea hii ambayo umeharibu kwa kuacha nguzo. Hizi ni hukumu za nguzo na athari yake kwa yule anayeswali, itaharibu swala yake. Akikumbuka katikati ya swala ataongeza rakaa nyingine, alafu baada ya kumaliza swala yake atasujudu sijida ya kusahau. Lakini kunacho kitu cha pili ambacho kinaitwa wajibatu swala, nyajibu za swala. Hukumu yake nini hizi nyajibu za swala? Hukumu yake ni pale utakapokuwa umekumbuka kutekeleza hivi vitu, unatakiwa uvitekeleze na uvilete, na ikitokea umesahau, wewe utarepea hili ulilolisahau pasipo kukileta kile kitendo ulichokisahau kizima, bali utatakiwa ulete sijida mbili mwishoni mwa swala yako ili kutakiwa kurepea lile kosa ambalo wewe umelifanya. Mfano nyajibu za swala ni zipi? Tunahirimia sala, Allahu akbar, hii tumesema ni nguzo. Kisha tunafunga mikono yetu na kuanza kufungulia swala. Tutaonesha pale tutakapofika kuielezea, kuionesha matendo ya swala yote. Baada ya kusoma Suratul Fatiha ukamaliza, kisha ukaenda kurukuu, Allahu akbar. Hii takbira tuliita ni nguzo. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, hii ni wajibu katika nyajibu za swala. Subhana rabbiyal azim mara moja, hii ni ya wajibu, lakini mara ya pili na ya tatu subhana rabbiyal azim hii ni sunna. Kwa hiyo neno hili la subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi ni wajibu katika nyajibu za swala. Ukisahau kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdi na ukajikuta umekumbuka baada ya kuinuka kuja katika i'tidal, ambako wakati wa kuinuka kuja katika i'tidal unatakiwa uinuke kwa kusema samia Allahu liman hamida kwa imamu na yule ambaye anaswali peke yake. Hii ni nguzo katika nguzo za swala. Ama kwa maamuma akisha rudi atasema rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu. Hili neno rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu ni wajibu katika nyajibu za swala, kiasi ambacho ukisahau kulisema hili neno kama ni imamu au maamuma, atatakiwa mwishoni mwa swala yake, kama atakuwa amelisahau akakumbuka baada ya kuhama katika kitendo, atatakiwa alete sijida mbili za kusahau, kwa sababu amesahau wajibu katika nyajibu za swala. Na kwa maamuma yeye kilicho wajibu wakati wa kurudi katika i'tidali hatosema samia Allahu liman hamida, kwa sababu neno hili samia Allahu liman hamida kwa maamuma kwake ni sunna katika sunna za swala na wala si wajibu katika nyajibu za swala. Kwa imamu ni nguzo na kwa maamuma ni wajibu kwake yeye aseme rabbana walakal hamdu. Kisha utaenda kusujudu. Allahu akbar. Hili neno Allahu akbar na kule kuhama kuja huku chini ni nguzo. Kisha hapa katika sijida yako utasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Hili neno subhana rabbiyal a'la moja ni nguzo, ni wajibu katika nyajibu za swala. Ama kuongeza la pili na la tatu na ziada, hii ni sunna katika sunna za swala. Kisha ukirudi kuja kukaa wakati unasubiri kwenda katika sijida nyingine ya pili, kusema rabbi ighfirli warhamni, hii ni wajibu katika nyajibu za swala na hukumu yake ni ile ile kama tulivyoelezea katika kusema subhana rabbiyal azim na katika kusema rabbana walakal hamdu. Kwa hali kadhalika subhana rabbiyal a'la Hukumu yake ni sawa na rabbi ighfirli warhamni wa'fu anni. Hukumu yake ni ipi? Ikitokea umesahau kuyasema haya maneno sehemu yake, ukaja ukayakumbuka baada ya kuwa ushahama, hautorudi kwenda kuyasema, bali utabaki kuendelea na hichi ulichofika katika hatua yake. Mwishoni mwa swala yako utakuja kuleta sijida mbili zinazoitwa za kusahau. Hizi sijida utarepea, inakaa badala ya kile ulichokisahau katika swala yako miongoni mwa nyajibu. Na nyajibu miongoni mwa nyajibu za swala ni kukaa tahiyatu. Kukaa tahiyatu ya kwanza katika swala ambayo ina rakaa zaidi ya mbili. Hiyo ndo inaitwa rakaa tashahudil awwal au tahiyatu ya kwanza. Hii tahiyatu ya kwanza kukaa kwake ni nyajibu miongoni mwa nyajibu za swala, na kuisoma ni nyajibu miongoni mwa nyajibu za swala. Kwa hiyo kuna matendo mawili yameambatana, tendo la kukaa na la kusoma attahiyatu lillahi wattayibatu wassalawatu assalamu almubarakat assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kusoma hii tahiyatu ni nyajibu miongoni mwa nyajibu za swala. Ikitokea mtu alikuwa na swali swala yenye rakaa zaidi ya mbili, akainuka kwenda kwenye rakaa ya tatu na hakukaa wala hakusoma hii tashahud, hatorudi kuja kukaa na wala hatorudi kuja kusoma, bali anapaswa atakapokuwa amemaliza swala yake ataenda kusujudu sijida mbili zinazoitwa sijida za kusahau kwa ajili ya kurepea hili kosa. Pia miongoni mwa nyajibu miongoni mwa nyajibu za swala, wengine wamesema ni salamu ya pili, na wengine wakasema salamu ya pili si wajibu. Lakini nirudi kwenye madhhabu ambayo ni ya kwetu hapa nchini Tanzania, kusema salamu ya pili ni nyajibu katika nyajibu za swala. Hizi ni nyajibu za swala, na haya ni katika yale ambayo unatakiwa uyafahamu kama nyajibu za swala. Lakini kuna kitu kinaitwa sunna za swala. Sunna za swala ni zipi? Baada ya wewe kusimama wima, ukaelekea kibla vizuri, kisha ukasema Allahu Akbar. Hichi kitendo cha wewe kuinua mikono yako usawa ima wa mabega, kwa sababu unatakiwa uinue kiasi hichi, ima usawa wa mabega au usawa wa masikio. Na hapa nidokezee kitu ambacho ni kigumu kukitekeleza, lakini kuna wapo ambao wanakifahamu vibaya. Hufahamu kwamba unatakiwa uguse ima masikio au uguse mabega. Hapana, bali unatakiwa, vitabu vyetu vyote vya Kishafii na vingine ambavyo vya madhhabu ya Ahlu Sunna wal Jamaa vinatuelekeza uinue mikono hadhwal mankibaini au hadhwal udhunaini, usawa wa mabega au usawa wa masikio. Kwa sababu ukitaka kugusa mabega, hebu jaribu hapo uliko kama utaweza kugusa mabega yako na ile hali mikono yako matumbo ya mikono yanatakiwa yaelekee kibla. Na hii maana yake nini? Unatoa heshima na utiifu na unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe hapo uliposimama ni mja wake na mtumishi wake uliyetii na kunyenyekea na kufuata yote aliyekuamrisha Allah, na hapo uko mbele yake kumnyenyekea na kumfanyia ibada. Hii ndiyo maana yake. Ndio maana wale ambao wanasoma kozi za uaskari huwa wanatoa heshima kwa viongozi wao kwa mkono mmoja. Ama sisi Waislamu tukifanya ibada ya swala tunatoa heshima ya unyenyekevu na utiivu na utekelezaji pasipo shuruti wala kubisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasema Allahu Akbar.
Kuinua mikono ni sunna katika sunna za swala. Kisha kuiweka mikono yako juu ya kifua chako, hii ni sunna katika sunna za swala. Na utawekaje mikono yako? Mkono wa kushoto unatakiwa uanze, alafu kisha mkono wa kulia ndio ufuatie juu yake. Na unaweza ukashika hapa, unakutanisha hizi sehemu ya kukunjia mkono, kisha unashika hivi, au ukaweka kwenye kitovu chako. Lakini kauli iliyo sahihi katika mapokezi ni juu ya kitovu, chini ya kifua, ambako ni hapa, na wala si huku juu ya shingo, juu ya kifua karibu na shingo. Sehemu sahihi ni hii hapa kulingana na mapokezi. Kuweka mikono na kuinua mikono ni sunna katika sunna za swala, na kusoma dua ya kufungulia swala ambako ziko takriban mapokezi zaidi ya manne matatu. Miongoni mwa mapokezi mepesi na mafupi, subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Hii ni dua ya kufungulia swala. Baada ya kufungulia swala, miongoni mwa sunna za swala ni wewe kumlani sheitani, na unaweza ukamlani kama ifuatavyo: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, au a'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaitani rrajim min hamazihi wa nafthihi wa nafthihi. Hizi ni katika aina za kumlani shaitani. Na pia kusema bismillahir rahmanir rahim kwa wale ambao wanaona bismillahi ni sunna katika sunna za swala, ama Shawafi wanaona ni bismillahi si sunna bali ni wajibu, inatakiwa isomwe pamoja na suratul Fatiha. Pia miongoni mwa sunna za swala, baada qiraat suratul Fatiha, baada ya kusoma alhamdu, tumeisoma suratul Fatiha ambayo ni alhamdu, kusoma sura baada ya suratul Fatiha, kule kusema kusoma mathalan qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, au qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Hii ni sunna katika sunna za swala, kwa maana ya kuwa unaweza kusoma sura kamili, fupi au ndefu kiasi au ndefu kulingana na wewe utakavyotaka. Unaweza ukasoma aya kadhaa, ndefu, chache, nyingi, una khiari, lakini ni sunna kusoma ma tayassara min alqur'ani, kile kitakachokuwa chepesi kwako katika Qur'ani, iwe ni sura fupi, iwe ni sura ya kati na kati, iwe ni sura ndefu, iwe ni aya chache, iwe ni aya nyingi, yote una khiari, na hii ni sunna. Katika sunna za swala ni wewe kuinua mikono tena kwa mara nyingine ili kukuruhusu kwenda katika rukuu. Ukainua mikono kisha ukaja katika rukuu. Na wakati una rukuu unatakikana uhakikishe mgongo wako umenyoka vizuri sambamba kutoka kiunoni mpaka hadi kichwani. Huku kusema subhana rabbiyal azim kwa mara ya pili. Hii ya kwanza tumesema ni wajib, lakini ile inayofuata subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, hii mara ya pili na ya tatu ni sunna katika sunna za swala.
Na wakati unainuka kutoka katika rukuu unainua tena mikono yako. Kile kitendo cha kuinua tena kwa mara ya pili mikono yako, hii ni sunna katika sunna za swala, ambako ukitekeleza hili wewe unapata thawabu na ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia katika sunna za swala, miongoni mwa sunna za swala ni kule kuinua mikono, ni kule kushuka kuja katika sijida ukasema subhana rabbiyal a'la kwa mara ya pili. Ile ya kwanza subhana rabbiyal a'la ni wajibu katika nyajibu za swala, lakini ukiongeza ya pili subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, hii ni sunna katika sunna za swala. Kama ambavyo kuongeza rabbi ighfirli warhamni wajburni wa'fu anni warzuqni waghfirli, hii ni sunna katika sunna za swala. Ukirudi tena katika kusema katika sijida ukaongeza subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la, hii ni sunna katika sunna za swala. Nadhani hizi nimezielezea katika aina za sunna, lakini kuna kitu kinaitwa makruhati swala. Kabla ya makruhati swala kuna mubtilati swala, vinavyoiharibu hii swala. Ni kitu gani kitaiharibu swala yako? Moja ya vitu vitakavyoharibu swala yako, ima kutenguka kwa udhu, na udhu unaweza ukatengukwa ima kwa kutokwa na upepo au chochote kutoka katika moja ya njia mbili. Huku ni kutenguka udhu, na ukishatengukwa udhu swala yako imeharibika. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia yeyote atakayesikia, atakayehisi kitu katika tumbo lake akadhani ametengukwa na udhu, basi asiache swala yake mpaka kwanza awe na uhakika, ima kwa kupata harufu, ima kwa kusikia sauti ya kile kilichotoka. Kwa hiyo ukitokwa na kitu katika moja ya njia mbili, hapo udhu wako umeharibika na utatakiwa uiache hiyo swala mpaka utakapokuwa umetaharika kwa kuchukua udhu kwa mara nyingine. Na miongoni mwa vitu vinavyoharibu swala, kula kwa kukusudia. Mathalan, mtu alikuwa na bigijii akaitoa mfukoni akaanza kutafuna na ile hali anaswali, au kuongea, kuzungumza kwa kukusudia katika mazungumzo ambayo hayapo ndani ya swala, kwa sababu swala ni maneno na mazungumzo baina yako na Allah. Wewe ukamzungumzisha binadamu au ukaongea tu kwa kutoka nje ya swala bila ya kujijua, ukajikuta unaongea mambo yako ya huko ulikokuwa, ima nyumbani au kwenye biashara zako na shughuli zako. Huku kuongea kuna haribu swala yako. Kufanya vitendo vingi ambavyo sio vya swala kwa pamoja, ukasogea kwa kwenda kulia, kushoto, pasipokuwa na maslahi ya swala. Ama yale matendo ambayo yako ndani ya maslahi ya swala, kwa mfano unataka kuepuka kitu ambacho kinaweza kikawa ni na madhara, mfano labda kuna moto unakuja ukasogea, au kuna mdudu anakuja ukasogea, huku kusogea hakuharibu swala yako. Au unamkwepa mtu asije akakatisha swala yako, huku kusogea hakuna madhara. Lakini kwa kujifurahisha tu ukaona ngoja nitembee na mimi niswali nikiwa natembea, hii inaharibu swala yako. Kama kuongea kuna haribu swala yako. Ama kuongea kwa kumkumbusha imamu, mfano amesahau aya ukamtamkia aya, amesahau nguzo ukamtamkia subhanallah, huku ni kuongea, lakini umeongea yale ambayo yanaruhusiwa ndani ya swala yako, ambayo yanaharibu swala. Kugeuka nyuma au mbele au kushoto kuangalia juu, hii inaharibu swala yako. Au kufunuka nguo zako zikafunuka zikaachia, kwa wale kama akina mama zikamtoka nguo zake mwilini akawa uchi, hii pia inaharibu swala yake. Au mtu anaswali Mara ghafla nguo yake ikachanika, ameinama akajikuta suruali yake imechanika mpaka hadi kiasi cha kuonekana sehemu zake ambazo hazipaswi kuonekana katika swala. Hii inaharibu swala yake. Kwa hiyo kwa haya ni yale ambayo yanaharibu swala, na kule kutokuwa na utulivu katika kila nguzo, hii pia inaharibu swala yako. Kwani alikuja sahaba mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ile hali Mtume alikuwa msikitini, akaswali, akawa anaswali mbio mbio. Kile kitendo cha kuswali mbio mbio, Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana alivyomaliza na akaenda kumsalimia Mtume, alivyomsalimia Mtume akamwambia, nendo kaswali, hakika wewe haujaswali. Huyu yule bwana alifanya kurudia ile swala yake mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Mtume anamwambia haujaswali. Mwisho akasema, mimi sijui ni cha kufanya zaidi ya hivi nilivyoswali. Mtume akaja akamwelekeza akamwambia, utakaposwali tulizana katika swala yako. Katika maneno aliyomwelekeza akamwambia tulizana katika swala yako. Kwa kule kuswali mbio mbio pia inaharibu swala yako. Ndugu mtazamaji wa Khidma TV, hii ilikuwa ni tumeelezea masharti ya swala, tukaelezea nguzo za swala, tukaelezea nyajibu za swala, tukaelezea na suna za swala na yale ambayo yanabatilisha swala. Mambo matano yanayoihusu swala. Sasa tutaenda kujifunza namna ya kuswali kuanzia kila neno na kila hatua pasipo kutenganisha, hii ni nguzo, hii ni yani, tutaiswali swala yenyewe.